Wapenzi watazamaji wa Advent Broadcast Network kutoka Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, Congo DRC na wengine wote ambao mnafuatilia mahubiri haya, wazungumzaji wote wa Kiswahili kutoka sehemu mbalimbali za ulimwengu. Napenda kuwakaribisha tena siku ya leo tunapokwenda kuangalia Danieli sura ya 3. Tuliangalia Danieli sura ya kwanza, Danieli sura ya pili, tulijifunza mambo makubwa mno ambayo yalitabiriwa katika unabii na yanaenda kutokea katika kipindi chetu. Tuliona jinsi ambavyo yule ndoto ya mfalme Nebukadneza, jinsi alivyoota ndoto kubwa, kubwa ile ya muhimu ambayo ilikuwa imebeba historia ya falme mbalimbali za dunia hii. Leo tunakwenda kuangalia Danieli sura ya 3. Ni kitabu, ni mojawapo ya hadithi, mojawapo ya kisa ambacho kimesomwa, kimesimuliwa na wahubiri wengi, kimesimuliwa na wazazi wengi, hasa katika kuwatia moyo watoto au vijana kusema katika imani. Leo tunakwenda kuangalia Danieli sura ya 3. Danieli sura ya 3 ni matukio ambalo lilitokea katika ile ufalme wa Nebukadneza, mahali ambapo vijana wa Kiebrania ambao katika nchi ya Babiloni waliweza kwenda kinyume na mfalme Nebukadneza. Kwa hiyo tutaangalia mambo takriban 7, mambo ambayo yaliwakabili vijana hawa wa Kiebrania, Shadrach, Meshach na Abednego katika nchi ya Babiloni. Mambo 7 ambayo yaliwakabili hawa vijana siku ya uzinduzi wa sanamu ya Nebukadneza ndiyo mambo ambayo yatawakabili watu ambao watakuwa wakiishi kipindi kile ambacho Jumapili itakuwa imetangazwa kuwa kama siku ya ibada. Kwa hiyo somo la letu la leo linasema kwamba mambo 7 yaliyowapata vijana wakina Shadrach, Meshach na Abednego wakati wa uzinduzi wa sanamu ya Nebukadneza yatawapata wanadamu, yatawapata watu wale ambao watakataa kuiabudu siku ya Jumapili katika siku zetu za usoni na kuja mbele yetu. Najua kwamba kuna wengine ambao hamwezi kuamini yale ambayo yanakuja kutokea, lakini kwa sababu ya unabii, Biblia iko wazi, unabii umetimia na tunaona kwamba tunakwenda kutimiliza yale ambayo yalikuwa yametabiriwa zamani. Tunafahamu historia inatueleza jinsi ambavyo Jumapili ilivyoanza, Jumapili jinsi ambavyo ilivyokuwa na nafasi kubwa katika maisha ya mwanadamu, hasa katika kipindi kile ambacho Ukatoliki ulivyokuwa na nguvu duniani, lakini wakaja kina Martin Luther na wengine wote wana matengenezo ambao walisimama kinyume na Katoliki na wakaweza kuleta ahueni ya Wakristo kuabudu siku kuabudu wanavyopenda. Kwa hiyo leo tutakwenda kuangalia mambo ambayo iliwapata kina Shadrach, Meshach na Abednego wakati wa uzinduzi wa sanamu ya Nebukadneza, ndiyo ambayo atawapata wanadamu wakati ule Jumapili itapokuwa imetangazwa kama siku ya ibada maalum duniani. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha wote popote pale mlipo, na kabla tujaanza tuweze kuomba. Baba na Mungu wetu, napenda kujiweka wakfu na kukabidhi maisha yangu. Naomba ukatumie kinywa changu, naomba ukanipe maneno, ukanipe uwezo, ukanisaidie watu wako ambao watasikia ujumbe huu waweze kubarikiwa na kila ambacho umekusudia kila mmoja akisikia katika masaa mchana wa leo. Mungu wetu, ukapate kukinena na kuwafikia watu wako. Nipe uwezo, nipe nguvu, na nyenyekea miguuni pako, kwa sababu mimi mwenyewe siwezi, na kutegemea wewe Bwana, nisaidie kwa jina la Yesu Kristo, amen. Kwa hiyo haya mambo 7 ambayo yaliwapata kina Shadrach, Meshach na Abednego siku ya uzinduzi wa sanamu ya Nebukadneza ndiyo ambayo yatawapata Wakristo, yatawapata watu waumini ambao watakuwa wakiishi wakati wa mwisho wa kufunga historia ya ulimwengu. Jambo la kwanza ilikuwa ni taifa kubwa. Hawa vijana kina Shadrach, Meshach na Abednego pamoja na Waebrania wengine wote walijikuta wako chini ya taifa kubwa katika nchi ya Babiloni, taifa ambalo lilikuwa na mamlaka, lilikuwa na nguvu ya kijeshi, nguvu ya kisiasa, taifa ambalo lilikuwa limestalabika kuliko mataifa mengine yote katika nchi katika wakati ule. Ni taifa ambalo lilikuwa limeboreka katika masuala ya mateknolojia, masuala ya maendeleo yote ya kiuchumi, maendeleo ya kijeshi, maendeleo ya kisiasa, walikuwa wako bora kuliko mataifa mengine yote. Kwa hiyo taifa la Wakaldayo ndio lilikuwa taifa kubwa, na walikuwa hawa vijana Shadrach, Meshach na Abednego wakati wa uzinduzi wa ile sanamu ya Nebukadneza, ukisoma katika Danieli sura ya 3, walikuwa wanakabiliwa na hii changamoto kwamba watawezaje kusimama kinyume na taifa kubwa kuliko mataifa yote katika uso wa dunia katika kipindi kile. Ubabeli ilikuwa ni taifa kubwa lililostarabika zaidi ya mataifa mengine yote.
Nchi hii ilikuwa iko mahali ambapo kulikuwa na bustani ya Eden katika siku za zamani, Mesopotamia, mahali ilipokuwa mito mikubwa ya maji ambayo ilikuwa inabubujika katika nchi yote ile ya Ukalidayo. Walikuwa na jeshi ambalo lilikuwa ni jeshi imara kuliko majeshi mengine yote. Walikuwa wameangusha falme mbalimbali, walikuwa wamepigana wafalme wa Misri wameangusha, wamepigana Waasiria wameangusha, wamepigana na Yuda wamemwangusha mfalme. Walikuwa hawa vijana Shadraka, Meshaki na Abednego wanakabiliwa na changamoto kusimama kinyume na taifa kubwa katika uso wa dunia. Hii ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwa vijana hawa kuamua kumtetea Mungu wa sanamu ya Nebukadneza. Mungu hawa vijana walipaswa kusimama kinyume na taifa kubwa kuliko mataifa mengine yote. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari Ufunuo 13 mstari wa 11, Biblia inasema hivi. Mstari wa 13, Ufunuo sura ya 13 mstari wa 11, Biblia inasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena kama joka, naye alitumia uwezo wote wa yule mnyama wa kwanza mbele yake, naye alifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye akafanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye akawakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama. Akawaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudia sanamu ya mnyama wauawe. Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake, naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye afanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Hili ndilo ambalo litakuwa changamoto ya kwanza kabisa kwa wale wote ambao watakataa kuiabudu siku ya Jumapili. Kama jinsi ambavyo tumeona Danieli sura 3, ukisoma Danieli sura 3 nzima inaelezea historia ya mfalme Nebukadneza alivyotengeneza ile sanamu kubwa ambayo aliita watu kutoka sehemu mbalimbali za dunia, viongozi mahususi na wote kuja kuzindua sanamu ambayo alikuwa ameitengeneza, sanamu iliyotukuka, iliyopendeza, yenye umaarufu kuliko wengine, kuliko zingine zote ambazo mwanadamu alikuwa amesha kuziona. Kwa hiyo wakaitwa wanadamu wote na wakasema kwamba mtaposikia sauti ya panda na mziki na vinubi na vitu vingine vyote, wanadamu wote kuanguka na kuiabudu ile sanamu ya Nebukadneza, na kwamba mtu yoyote yule na kuiabudu ile sanamu ya Nebukadneza atauawa, atatupwa katika tanuru la moto. Kwa hiyo hii ilikuwa ni changamoto, ni tangazo ambalo limetoka kwa taifa kubwa kwenda kinyume na taifa kubwa kuliko mataifa yote katika uso wa dunia. Ilikuwa ni shida kwa Shadrach, Meshach na Abednego. Lakini tunaona kwamba Biblia iko wazi kwamba Shadrach, Meshach na Abednego walisimama kinyume na maamuzi ya taifa kubwa ambalo lilikuwa likitawala dunia nzima. Ndivyo hii jambo la kwanza hili ambalo kwamba Shadrach, Meshach na Abednego walikabiliwa na changamoto ya kusimama kinyume na taifa kubwa la ulimwengu. Ndivyo ambavyo inavyokuja kwamba wale wote ambao watakuwa wakiishi wakati wa mwisho, taifa la Marekani litaamua kwamba dunia tuabudu siku moja, litaazimia kwamba wanadamu wote, Biblia iko wazi katika Ufunuo sura ya 13 mstari wa 11 na kuendelea, imeeleza kwamba itaipatia mamlaka kwamba iwa wanadamu wote kuabudu siku ya Jumapili. Hili litakuwa kubwa kwa wanadamu kama Shadrach, Meshach na Abednego walivyo wakati wa uzinduzi wa sanamu ya Nebukadneza, ndivyo ambavyo Wakristo wote, ndivyo ambavyo watunza Sabato wote, ndivyo wote ambao hawakubaliani na ibada ya Jumapili watakabiliwa kusimama kinyume na taifa la Marekani. Taifa la Marekani ya kisiasa, ya kijeshi, lina mamlaka ya kila namna. Kwa itakuwa ni kwa wanadamu ambao watakuwa wakiishi duniani katika kipindi kile, kwamba wataazimia ishwa kuiabudu sanamu. Biblia inasema kwamba naye afanye ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni juu ya nchi, uje juu nchi mbele ya wanadamu, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zake alizopewa kuzifanya mbele ya huyo.
Wakao, lakini anasema akawaambia hao wakao ya nchi sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi, akapewa kutia pumzi sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasio sanamu ya mnyama wainene. Na sanamu hii ni Jumapili, siku ya ibada ambayo ni ibada ya Mungu wa kweli. Ni siku ya ibada ambayo inasimama kinyume na ibada ya kweli ya siku ya Jumamosi. Itakuwa ni mtihani mkubwa kwamba Marekani itaamrisha, itatia pumzi, itatia uhai ya Kirumi kuweza kuwa na nguvu ya kunena na kuamrisha wanadamu kuiabudu ile sanamu ya mnyama, sanamu ya mnyama ambayo ni Jumapili. Ni hii itakuwa ni mtihani mkubwa kwa watunza Sabato. Itakuwa mkubwa kwa wanadamu wote ambao watakataa kuiabudu Jumapili kama siku ya ibada katika maandiko matakatifu. Biblia iko wazi, siku ya ibada ni siku ya Jumamosi, ni siku ambayo alipumzika, ni siku ambayo Mungu aliazimisha wanadamu wote. Leo ni siku iliyotukuka. Ukisoma Mwanzo sura ya pili imeelezea kwamba baada ya uumbaji wote Mungu akasema kwamba ndiyo itakuwa siku ambayo ni siku bora kuliko siku zingine zote. Kwa hiyo hili ilikuwa ni mtihani ambao pia kabili watu ambao watakuwa wakiishi katika kipindi cha mwisho. Danieli, Shadrach, Meshaki na Abednego walikabiliwa na kusimama kinyume na taifa kubwa kuliko mengine yote. Na sisi ambao tutaishi katika kipindi chetu tutakabiliwa kusimama la Marekani. Tutakabiliwa kusimama kinyume na taifa la Marekani kama ilivyokuwa wakati Meshaki na Abednego, ndivyo ambavyo na sisi tutakabiliwa na changamoto ile. Jambo la pili ni mob psychology. Hii imekuwa ni mtihani mkubwa kwa watu wengi. Pale ambapo jamii kubwa ya wanadamu wanaitikia, pale jamii kubwa ya wanadamu wanakubali, wanashirikiana, wameazimia pamoja, inakuwa ni sana kwa wachache kusema na watu wote. Kwa hiyo mob imekuwa ikifanya mambo makubwa sana kwa wanadamu. Pale ambapo taifa au kundi la watu pale wanapoazimia, wanapoamua mioyoni mwao kufanya tofauti, kwa hiyo wale wachache wanajikuta kwamba wako katika shida tofauti. Tunakumbuka jinsi ilivyo wakati wa Noa. Nuhu alivyojenga safina, akata watu, akatangaza miaka 120, sababu majority, kwa sababu kundi la wanadamu wengi walikataa ujumbe wa Nuhu. Basi hata wale ambao walikuwa wana hofu ya Mungu ndani ya mioyo, hata wale ambao walikuwa wanaamini ujumbe wa Nuhu, walianza kujihoji kwamba inawezekanaje akawa tofauti na wanadamu wengine? Inawezekanaje mtu ujumbe huyu, ujumbe wa Noa ukaweza kuwa mahususi kuliko ujumbe wa watu wengine wote? Kwa hiyo hii ni mtihani mkubwa wakati ule, wakati wa Nebukadneza pia, kwamba Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego kusimama nyume na umati wa watu ambao ulikuwa umeazimia kukubali kuiabudu ile sanamu. Nebukadneza. Ndivyo ambavyo itawakabili watu wa Mungu katika kipindi cha mwisho, kwamba jamii kubwa ya wanadamu watakubali kuiabudu siku ya Jumapili kama siku ya ibada. Kwa hiyo kundi la watu wachache mno wataonekana kwamba ni dhaifu. Itakuwa ni mtihani mkubwa kama kinyume na umati wa watu. Wakati wa Lutu tunafahamu waliookolewa wakati wa Nuhu, Lutu walikuwa wangapi? Tunafahamu vizuri. Waliookolewa wakati wa Nuhu tunafahamu vizuri, walikuwa ni wachache. Always makundi ya Mungu amekuwa akiokoa watu wachache, japokuwa ile hali mob psychology kwamba kwa sababu ya idadi ya watu wengi, wengi wanaamua kuiabudu, wengi wanaamua kukubali ujumbe hata kama hauna lakini kwa sababu ya wengi wamekubali, imekuwa wengi wanafuata. Ukisoma katika kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa 7, Biblia inasema kwamba basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuli na zomari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka kuiabudu ile sanamu ya mfalme Nebukadneza. Angalia mob psychology, kwa sababu ya idadi ya watu ambao walikusanyika kuabudu siku ile, siku ya Nebukadneza, siku ya uzinduzi wa sanamu ya Nebukadneza, idadi ya watu. Kwa hiyo hawa Shadrach, Meshach na Abednego walikabiliwa na saikolojia ya kwenda kinyume na umati wa watu. Mara nyingi umati wa watu hufanya watu wengine hata kubadilisha msimamo yao, hufanya watu wengine kulegeza misimamo yao kwa sababu ya idadi ya watu. Lakini Shadrach, Meshach na Abednego wanakabiliwa na huu mtihani kwamba mob psychology, kwamba mbona watu wengi wamekubali kuiabudu sanamu ya mfalme Nebukadneza.
Biblia inaendelea inasema kwamba basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu waletwe na hao wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Basi akaletwa mbele ya mfalme. Mfalme akajibu akawaambia, Shadraka, Meshaki na Abednego, kwa makusudi hata hamumtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyosimamisha. Danieli sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 14. Kwa hiyo huu ilikuwa ni mtihani. Mfalme Nebukadneza anawaambia hawa vijana watatu kwamba halaiki ya watu maelfu ambao walikuja katika uwanda wa Dura wote wamekubali kuiabudu ya Nebukadneza, isipokuwa hawa vijana watatu ambao walikuwa ni maafisa wa serikali ya Nebukadneza. Wana kinyume na umati wa watu, wanasimama kinyume ya watu. Kwa hiyo hii itakuwa ni changamoto kwa watu pia mwisho wa kufunga, kwa sababu Jumapili itakuwa imekubalika na watu wote duniani, itakuwa kuliko siku zingine zote. Ni siku ambayo wanadamu wote wanapumzika, ni siku ambayo wanadamu wote wanasema kwamba Mungu wao. Wale ambao watakuwa kinyume, wale ambao wachache ambao watakataa kukwenda na halaiki, watakataa kinyume na idadi ya watu, watakuwa changamoto kubwa na watatangazwa kuuawa. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa 8 Biblia inasema kwamba na watu wote wakao juu ya nchi wakamsujudia kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa kwa msingi ya dunia. Kwa hiyo unaona kwamba Mungu anasema kwamba wale wote ambao watakubali Jumapili, watakubali kwenda na halaiki ya watu, watakubali kwenda kwa dunia nzima, idadi ya watu wote wanaabudu Jumapili, itakuwa ni mtihani. Biblia inatuambia, Yesu mwenyewe anasema kwamba na wote wakao juu ya nchi, juu ya uso wa nchi watamsujudia kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Kwa hiyo hawa ndio ambao watakuwa wale wote ambao hawakuandikwa majina yao katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo wataikubali kuiabudu ile sanamu ya Jumapili. Itakuwa ni mtihani mkubwa, itakuwa ni kwa wanadamu wote ambao wakiishi katika kipindi chetu. Huku tunaelekea wala hivi karibuni amri ya ibada ya kuabudu siku ya Jumapili itapitishwa. Ni mkubwa kama walivyokabiliwa kina Shadraka, Meshaki na Abednego, kusimama kinyume na halaiki, kusimama kinyume na idadi kubwa ya wanadamu ambao wamekubali kuiabudu siku ya Jumapili. Na sisi na wengine wote katika kipindi chetu pia tutakabiliwa na changamoto kama kabiliwa kina Shadraka, Meshaki na Abednego, kusimama kinyume na mamilioni ya wanadamu ambao wanaabudu siku ya Jumapili. Rafiki zangu, napenda kuambia kwamba kuna idadi ya zaidi ya watu bilioni 1.3 ambao ni Wakatoliki. Kuna idadi ya watu zaidi ya milioni 800 duniani ambao ni Waprotestanti, wanasali Jumapili. Kuna zaidi ya Waislamu zaidi ya bilioni 1.9 dunia nzima. Na ukikusanya wote Wabudha pamoja na Wahindu na mataifa mengine ya kipagani yanaleta idadi ya watu zaidi ya bilioni 5. Kwa hiyo unakuta kwamba idadi ya watu ambao wanaabudu siku ya Mungu ya kweli ambayo ni siku ya Jumamosi ni kama zaidi ya watu milioni 20. Zaidi ya bilioni 6 point something wanaabudu siku ya Jumapili na siku zingine zote ambazo zilianzishwa na mwanadamu. Lakini siku ya Jumamosi ambayo ni siku ambayo imeandikwa katika maandiko matakatifu, ni siku ambayo Mungu mwenyewe alipumzika akaamua wanadamu wote wapumzike, ni siku ambayo Yesu mwenyewe aliabudu, ni siku ambayo wanafunzi wote waliabudu, ni siku ambayo imeandikwa katika maandiko matakatifu. Ni idadi ya watu zaidi ya milioni 20 tu peke yake duniani ndio ambao wanapumzika siku ya ibada. Kwa hiyo hii itakuwa ni mtihani mkubwa kwamba tunawezaje sisi zaidi ya watu milioni 20 na kusimama kinyume na watu bilioni 6 duniani au bilioni 7. In fact, kwa ukweli, kwa uhalisia, wiki hii tu dunia Umoja wa Mataifa umetangaza dunia imefikia watu zaidi ya bilioni 8. Kwa hiyo angalia kwamba bilioni 8 na watu milioni 20 ambao wanasimama kukataa kuabudu siku ya Jumapili. Utakuwa ni mtihani, itakuwa ni changamoto kwa wengi kujiuliza kwamba tutawezaje kusimama kinyume na watu hawa mabilioni, matajiri, watu maarufu duniani, watu wenye fedha, wenye uwezo, tunawezaje sisi hawa kusimama kinyume chao? Kwa hiyo kama walivyokabiliwa kina Shadrach, Meshach na Abednego wakati wa ya Nebukadneza, ndivyo ambavyo wanadamu wote ambao Cha mwisho tutakabiliwa kusimama halaiki ya watu ambao Mungu wetu ambao wameazimia kuabudu siku ya Jumapili. Itakuwa ni mtihani. Unapaswa kujiandaa, unapaswa kuamua wakati huu kuwa miongoni mwa wachache kusimama imani bila kujali watu wengine wanasemaje, bila kujali watu wangapi wanaabudu, bila kujali kwamba ni watu usimamia imani yako. Shadraka wanakwenda kinyume na taifa kubwa kuliko yote duniani. Shadraka, Meshaki na Abednego wanasimama kinyume na halaiki na umati ya maelfu ya watu ambao walikuja. Wao watatu wakasema kwamba sisi tutasimama kumwabudu Mungu wa kweli aliyeziumba mbingu na nchi. Na hii itakuwa ni mtihani kwetu pia tunaoishi katika kipindi cha mwisho. Jambo la tatu ambalo Shadraka, Meshaki na Abednego walikabiliwa, walikuwa ni Wayahudi. Hawa walikuwa ni Wayahudi, hawakuwa Wakalidayo, walikuwa ni wageni, walikuwa ni foreigners, walikuwa ni illegal, walikuwa ni immigrant, ni wahamiaji kutoka nchi ya Yuda, wamekuja nchi ya Babiloni. Kwa hiyo hii ilikuwa ni changamoto nyingine kwamba tutawezaje sisi ambao ni Wayahudi na unajua zamani zile taifa likishindwa katika vita, maana kwamba nyie ni wadhaifu, nyie ni inferior, nyie ni watu hafifu, hamwezi kulinganishwa na taifa ambalo limewashinda. Kwa hiyo hii ilikuwa ni changamoto kwao. Biblia inasema katika kitabu cha Danieli sura 3 mstari wa 12 inasema wako Wayahudi kadhaa wa kadhaa waliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka, Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyosimamisha. Haya mashtaka ndiyo yanakwenda kwa mfalme Nebukadneza. Anaambiwa kwamba kuna Wayahudi kadhaa, hawa vijana watatu Shadraka, Meshaki na Abednego, ambao umewapandisha vyeo, ambao ni umewapa nafasi za ngoja na wewe. Hawa mfalme Nebukadneza hawakuwa ibada ya uzinduzi wa sanamu ya Nebukadneza ilikuwa ni zaidi ya kuabudu sanamu, ilikuwa ni kuabudu miungu ya kipagani ya mfalme Nebukadneza pamoja. Kwa hiyo haya mashtaka yanakuja kwamba hawa wa foreigners, hawa immigrant, hawa wageni wanasimama kinyume na wewe mfalme Nebukadneza. Ukisoma Esther sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 9, Biblia inasema kwamba basi Haman akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa mmoja waliotawanyika na kukaa mahali mahali katikati ya mataifa walioko katika majimbo yote ya ufalme wako, nao sheria zao zinafarakana na sheria zako na sheria za kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kukubali nao. Basi mfalme akiona vema na iandikwe kwamba waangamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo, waziweke katika hazina ya mfalme. Kwa hiyo mfalme hapa, huyu mfalme Ahasuero anaambiwa na Haman kwamba kuna Wayahudi ambao wametawanyika, sheria zao ni tofauti, ibada zao ni tofauti, kula kwao ni tofauti, mtindo wao maisha ni tofauti, hawafanani na watu wengine. Kwa hiyo hii ilikuwa ni changamoto kwamba ukinapoitwa Myahudi, maana kwamba wewe uko tofauti na wengine wote, mtindo wako wa maisha ni tofauti, ulaji wako ni tofauti, mavazi yako ni tofauti, kunena kwako ni tofauti, tamaduni zako ni tofauti. Kwa hiyo unaonekana kwamba wewe ni mtu usiyekubalika katika jamii ya jamii. Hiyo ilikuwa ni changamoto Shadraka, Meshaki na Abednego kusimama katikati ya halaiki ya wanadamu, kusimama katikati ya taifa kubwa kuliko yote, na kusimama wewe ambaye ni Myahudi, kusimama kinyume na falme uliotukuka, kinyume na Wakalidayo. Biblia inatuambia kwamba hawa ni watu walioshindi. Wayahudi walionekana kwamba ni inferior, ni dhaifu, ni wanyonge, sheria zao ni tofauti, ulaji wao ni tofauti, mtindo wao ni tofauti, hawafanani na wanadamu wengine. Na kwa hiyo mfalme Haman anaambiwa mfalme Ahasuero anahamasishwa na huyu Haman mtumishi wake kwamba wauawe. Ndivyo ambavyo hata mfalme Nebukadneza anaambiwa hawa Wayahudi ambao umewapandisha cheo, Mungu wetu atusaidie huko tunakokwenda, kwamba hawa watu wachache ambao watakuwa wakiabudu siku ya Jumamosi wataonekana dhaifu, inferior, ukilinganisha na mataifa mengine yote, ukilinganisha na watu wengine.
Imani zao ni tofauti, ibada yao ni tofauti, sheria zao ni tofauti, tamaduni zao ni tofauti, mitindo ya maisha ni tofauti, Mungu wao ni tofauti. Kwa hiyo hawatakubalika kwa namna yote ile, kwa sababu vitu vyao wanavyofanya ni tofauti. Hawasherekei Christmas, hawasherekei Pasaka, hawafanyi ibada za kipagani, ibada za wafu, hawakusanyiki na kuombea na kufanya ishara za msalaba. Hayo yote ni mambo ambayo yatakabili wanadamu, yatakabili wale wote ambao watasimamia kusimama katika kweli ya maandiko matakatifu. Itakuwa ni mtihani. Kama Shadraka, Meshaki na Abednego walivyosimama, walivyokuwa ni mfili ya watu wa Uyahudi, ndivyo ambavyo na za Sabato wote na wale ambao watasimama kinyume na hii sheria ya ibada ya Jumapili wataonekana kwamba ni mfilia, ni dhaifu. Hawaonekani, hawana umaarufu wowote. Imani zao ni tofauti, ibada zao ni tofauti, kula kwao ni tofauti, sheria zao ni tofauti, tamaduni zao ni tofauti, mambo yao ni tofauti, Mungu wao ni tofauti, maombi yao ni tofauti, vitu vyao vyote viko tofauti na wanadamu wengine. Hii itatukabili wakati wa mwisho wa kufunga kwa historia ya ulimwengu. Ni mara chache tutaonekana, ni mara chache kwa wale ambao ni wasabato wote. Wale wote ambao tunatunza sabato siku ya leo tunafahamu vizuri sana kwamba wengi hatuko kwenye siasa. Huwezi kuwakuta kwenye siasa sana, huwezi kuwakuta, hatuna ushawishi, hatutambuliwi, ni watu sio maarufu duniani, ibada zetu ni tofauti, hatuna nyadhifa kubwa duniani kama madhehebu mengine, hatumiliki makampuni makubwa ya utajiri. Kwa hiyo hizi zote ni vitu ambavyo vitatufanya wengi, vitawafanya walegeze hata misimamo yao, walegeze hata masharti yao, walegeze, waamue kukubali kuiabudu siku ya Jumapili, kwa sababu hawatapenda kuonekana ni inferior, hawatakupenda kuonekana ni dhaifu, hawatapenda kuonekana kwamba hata hawawezi kufanya biashara na watu wengine, hawawezi kufanya biashara, hawawezi kuingia ubia na makampuni makubwa, kwa sababu hawawezi na kwa sababu ya imani zao. Haya yote yatatukabili wakati wa mwisho. Lakini Mungu wetu ameahidi kwamba hatua wachache kiasi gani, hata kama watakuwa ni wachache kiasi gani, maana Mungu ameokoa, amepigana kwa ajili ya wachache toka vizazi na vizazi, amesimama wakati wote kusimamia na wale wachache ambao watakuwa wameabudu, wanaamua kukubali kuifuata sheria yake. Amesimama na atasimama pia wakati wetu, atasimama wakati, katika zama zetu, atasimama wakati wa serikali moja, atasimama wakati wa dini moja, atasimama wakati wa ibada ya Jumapili, atasimama kwa wale wachache ambao wataamua kuiabudu siku ya Mungu wa kweli. Mungu atasimama wakati pamoja nao. Itakuwa ni changamoto kubwa kwa wale wote ambao watakuwa wakiishi katika kipindi hicho, ambao watakuwa hai Jumapili itapokuwa imetangazwa kuwa siku ya ibada duniani, kwa sababu ya mmomonyoko wa maadili, kwa sababu ya majanga na maafa na kwamba itaazimiwa kwamba wanadamu wote tumrudie Mungu, tuabudu siku Jumapili, siku ya Mungu. Na hiyo itakuwa ni mtihani, watu watakataa Biblia. Jambo la nne ambalo litakuwa Mungu wakati wa kufunga kwa historia ya ulimwengu, Mungu wao ataonekana ni dhaifu. Mungu wa Kiebrania alionekana dhaifu kwa sababu alikuwa ameshindwa vita katika walipokwenda kuiteka nchi ya Uyahudi. Mungu wao alipaswa kutetea, Mungu wao alipaswa kuwaokoa, Mungu wao alipaswa kusimama. Kwa hiyo zile vita vinapotokea na mkatekwa nyie wote, kwamba inaonekana kwamba Mungu wenu ameshindwa kuwatetea, Mungu wenu ameshindwa kuwalinda. Kwa hiyo hii itakuwa ni mtihani pia. Mfalme akajibu akawaambia, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, je, ni kweli hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyosimamisha? Sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuli na zomali na namna zote za ngoma, kuanguka na kusujudia sanamu niliyosimamisha ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo tanuru ya moto. Naye ni nani Mungu atakayewaokoa ninyi na mkono wangu? Kwa hiyo Mfalme Nebukadneza anawapatia nafasi ya pili. Anawapatia nafasi ya kufanya maamuzi na anawakumbusha kwamba ni Mungu gani ambaye anaweza kuwaokoa ndani ya moto, ni Mungu gani ambaye anayeweza kuwaokoa katika mikono yangu. Mfalme Nebukadneza anawachallenge, Nebukadneza anawapatia changamoto Shadraka, Meshaki na Abednego. Hapa ilipaswa wamfahamu Jehova Mungu wa kweli vizuri sana. Walipaswa umwelewe jinsi anavyoweza kuokoa, jinsi anavyopigana, jinsi anavyoweza kushinda. Walipaswa kumfahamu Mungu, maana ilikuwa ni mtihani. Hapo wanakabiliwa na changamoto wanakwenda Kuangamia, wanakwenda kupoteza maisha yao. Na ni Mungu gani anaweza kusimama? Mungu ambaye alishindwa kuwaokoa wakati wa Wakaldayo walipokuja katika nchi ya Uyahudi wakatuleta katika nchi ya ugeni. Huyo Mungu kweli anaweza kutulinda wakati huu? Kwa hiyo jaribu jiulize rafiki yangu, kwa unaugua kwa kitandani, uko katika dhiki, uchumi unaporomoka, maisha yako yamekwenda chini, watoto wako wametekwa, alafu usimamie tena kumwabudu Mungu, usimame tena kumwamini Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo hawa walikabiliwa kwamba huyo Mungu ambaye tunaweza kusimama kumtetea hivi leo ndiye Mungu ambaye aliacha kuacha Wakaldayo wakaja kuiangusha serikali yetu katika nchi ya. Kwa hiyo kama ingekuwa wewe na mimi tungejihoji kwamba hivi kweli tutasimama kumtetea huyo Mungu ambaye alishindwa kututetea, alishindwa kutuokoa katika mikono ya Wakaldayo, Wakaldayo wakaja wakiangusha serikali yetu. Kwa hiyo hii ilikuwa ni mtihani, na ndivyo ambavyo itawakabili watu wakati wa kufunga kwa ulimwengu. Watu wengi watajiuliza maswali, watu wengi watajiuliza maswali kwamba kama Mungu yupo kweli, kwa nini tunapitia, tunateswa? Kwa nini hatuuzi? Kwa nini hatununui? Kwa nini hatupati huduma mbalimbali? Kwa nini chakula hatupati? Kwa nini wengine wako gerezani? Haya ni maswali ambayo watu watajiuliza. Mungu yuko habadiliki, yuko vile vile. Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo na Isaka na Israeli, wote ni Mungu yule yule ambaye habadiliki. Hata wakati ambapo ananyamaza kimya, wakati ambapo hafanyi chochote kwa ajili ya kuokoa, yeye sifa yake haibadiliki. Kwa hiyo Shadraka, Meshaki na Abednego wanakabiliwa na kujiuliza kwamba hivi Mungu kweli tunayemwabudu anaweza kutuokoa? Lakini Biblia iko wazi, Biblia iko wazi. Shadraka, Meshaki na Abednego walimwambia, wakamjibu mfalme kwamba katika mambo haya, Mfalme Nebukadneza, hatuna haja ya kujadiliana. Huyo Mungu ambaye tunamwabudu anaweza kutuokoa, na hata asipotuokoa kadhalika, hata kama akichagua kutofanya wokovu, kutoleta wokovu, sisi hatutakwenda kuiabudu ile sanamu ya Nebukadneza, sanamu yako uliyosimamisha. Huu ulikuwa ni mtihani, ulikuwa ni mtihani, lakini vijana walikuwa wamejifunza kumfahamu Mungu wa kweli kabla ya wakati wa dhiki. Walikuwa wanamfahamu Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Abrahamu. Walikuwa wanafahamu jinsi alivyopasua bahari ya Shamu. Walifahamu jinsi ambavyo alivyowalisha watu jangwani. Walifahamu jinsi ambavyo aliangamiza mataifa mengine. Walifahamu akipigana kwa ajili ya wanadamu wakati wote. Kwa hiyo wanamjibu mfalme Nebukadneza, wanamwambia kwamba katika jambo hili hatuna haja ya kukubembeleza, hatuna haja ya kushawishiana, hatuna haja ya kuelezana. Tunafahamu Mungu ana uwezo, hata akichagua kutokuwa katika masaa ya mchana wa leo, Mfalme Nebukadneza, ufahamu kwamba hatutaiabudu sanamu ambayo umeisimamisha. Huu ulikuwa ni changamoto, na hawa vijana walimjibu vile ambavyo mfalme alistahili kujibiwa. Walimjibu vile kwa sababu walikuwa wanamfahamu Mungu. Walikuwa wameamua kutoa maisha yao kwa Bwana amechukua control katika maisha ya Bwana, amesimamia maisha ya Bwana, anatawala. Mwanadamu mwingine yoyote anayeweza kusimama na kinyume na mfalme Nebukadneza kama hana Roho Mtakatifu ndani yake, kama hajakuwa muhuri ndani ya moyo wake, kama hajajicommit maisha yake inavyostahili, huwezi kusimama wakati wa dhiki kama hii kama wewe hujajikabidhi maisha yako mikononi mwa Mungu. Mungu hashindwi. Mungu alionekana dhaifu. Mungu wa Wakaldayo alionekana imara. Mungu wa Wayahudi alionekana kwamba yuko dhaifu. Lakini hawa wote na hawa walisimama. Ndivyo ambavyo tutaendelea huko mbeleni, kwamba wachungaji wetu wataonekana, Mungu wetu ataonekana dhaifu, Mungu wetu ataonekana inferior, Mungu wetu hatendi mambo makubwa. Lakini ukweli ni kwamba Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka ni Mungu habadiliki. Hajalishi kwamba atakuokoa, hajalishi utakwenda katika moto, hajalishi kwamba utaangamia, lakini sifa za yule Mungu hazibadiliki. Hata kama wanadamu ataumia na kuteseka na kwa moto, lakini bado Mungu yule aliyeziumba mbingu na nchi yuko, sifa zake ziko pale pale. Kwa hiyo hawa Shadraka, Meshaki na Abednego wanamjibu mfalme katika mambo haya, katika jambo hili hatuna haja mfalme ya wewe kutubembeleza, hatuna haja ya kujadiliana katika masuala ya kuabudu Mungu wetu, hatuna haja. Na wakasimama dhahiri, simama thabiti, wakasimama wakiwa imara kuitetea imani yao. Rafiki yangu, tunapokwenda utakabiliwa na changamoto ile ile wakati Mungu wako ataonekana dhaifu, wakati ambapo Mungu wako ataonekana hapigani, Mungu wako hashindi, Mungu wako ni duni, itakuwa ni changamoto katika kipindi chetu tunachokuja mbele yetu. Itaonekana kwamba maombi yetu ni dhaifu, so, tofauti na maombi mengine, maombi ni dhaifu, ibada zetu hazifanani na ibada za madhehebu wengine, mengine yote itakuwa ni changamoto wakati wetu unakuja mbele. La tano. Jambo la tano ambalo Shadrach, Meshach na Abednego walikabiliwa nalo siku ile ya uzinduzi wa mfalme Nebukadneza, siku ya uzinduzi wa sanamu ya mfalme Nebukadneza. Jambo la tano, walikabiliwa na kusimama kinyume na viongozi wakuu wa serikali ambao walikuja. Jaribu imagine katika mikutano ile mikubwa sasa, mikutano ile mikubwa ya kiserikali, mahali ambapo rais amealika viongozi mbalimbali wa dunia wanakuja siku ile kuadhimisha uhuru wa nchi au kuadhimisha jambo kubwa mfalme ambalo rais ametengeneza, halafu watu wasimama kinyume yake. Jaribu jiulize kwamba hawa Shadrach, Meshach na Abednego walikabiliwa kusimama kinyume na magavana na viongozi wengine wa serikali walikuwa wamealikwa siku ile katika ule uwanda wa Dura. Biblia inatuambia hivi katika sura ya 3, Biblia inasema kwamba ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamili na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina, waziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuzindua ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyosimamisha. Ndipo maamili na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu ya mfalme Nebukadneza aliyosimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu mfalme Nebukadneza aliyosimamisha. Kwa hiyo hili ilikuwa ni tukio kubwa. Ilikuwa sio jambo la kawaida, ni kwamba ni dunia, viongozi wa serikali zote mbalimbali, viongozi wa tawala mbalimbali duniani, viongozi wa mamlaka ya Kikalidayo na wengine wote wanakuja kuzindua ile sanamu ya Nebukadneza aliyosimamisha. Wewe ni nani usimame kinyume na mfalme Nebukadneza? Wakati dunia nzima viongozi wote maarufu, watu wote wenye vyeo, watu wote waliotukuka, watu wote waliostarabika wanakuja kuiabudu ile sanamu ya Nebukadneza. Wewe ni nani usimame kinyume na viongozi, hata mbele ya halaiki, mbele ya magavana, ya viongozi wakubwa? Hili litakuwa ni mbele yetu, tunakwenda tutakabiliwa na hili, tutakabiliwa na changamoto kwamba viongozi wa dunia wote watakuwa wamekubaliana kufanya kuabudu siku ya Jumapili, kuabudu siku ya Jumapili kama siku ya ibada. Wewe na mimi, wale tutakuwa hai, wale ambao tutakuwepo wakati wa kutangazwa kwa amri hii ya ibada ya Jumapili, tutakabiliwa. Viongozi wa serikali mbalimbali watakuwa wameshirikiana na dunia nzima, watakuwa wameazimia pamoja na Marekani, kwenda pamoja na Ukatoliki, kwenda pamoja na Protestanti, kwenda pamoja na Waislamu, kwenda pamoja na madhehebu mengine yote, watakuja kuungana pamoja kwa sababu watakuwa ni siku ya ibada ya Jumapili. Kwa itakuwa siku ya kwanza, siku ya ibada kwa wanadamu, kwa kila mwanadamu ambaye atakuwa akiishi katika uso wa dunia. Wewe na mimi tulikuwa tutakabiliwa na changamoto. Wale wote ambao tutaazimia kuitunza Jumamosi, siku ya kweli ya ibada kama Mungu, siku ambayo inamtangaza Mungu kama muumbaji, mtawala, mwenye mamlaka, mwenye maamuzi, tutakabiliwa kusimama kinyume na viongozi na serikali mbalimbali duniani ambao wote watakuwa wameazimia kuiabudu ile siku ya Jumapili, kuifanya kuwa siku ya ibada kwa wanadamu wote. Itakuwa ni tukio kubwa, tukio limetukuka, tukio ambalo lilikuwa na ishara. Siku ile Nebukadneza alipokuwa anazindua ile sanamu, kulikuwa na aina mbalimbali za muziki. Ni ilikuwa tofauti na siku zingine. Waimbaji maarufu wote walikuwepo pale, ngoma zote, muziki wote, vitu vyote. Ilikuwa ni siku ambayo mtu mwingine yoyote hawezi kusimama. Utasema kwamba kwa sababu hili nisimwaibishe mfalme Nebukadneza, nisimwaibishe mfalme Nebukadneza, nitasimama, nitafanya tofauti. Lakini Shadraka, Meshaki na Abednego waliazimia ndio moyoni mwao kwamba hawataiabudu sanamu ya Nebukadneza. Mfalme, Ufunuo 17 mstari wa 12 inasema, Na zile pembe 10 ulioziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini watapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya mwanadamu, naye atawakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zake alizopewa na kuzifanya mbele ya huyo mnyama. Akawaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu ya yule mnyama aliyelala mauti anaye akaishi. Kwa hiyo tunaona kwamba wafalme na viongozi wa duniani watakuja, watakusanyika wote siku ile ya ibada, wataazimia wote kuabudu, watakuwa na mamlaka, watampa mamlaka yule mamlaka ya Kirumi, mamlaka ya Katoliki, mamlaka ya Papa itapewa mamlaka. Utasimama upande gani? Utasimama upande gani wakati viongozi wote wa duniani watapokuwa wamekubaliana kushirikiana na viongozi wa za Marekani pamoja na Ukatoliki na wengine wote? Hakutakuwa na serikali ambayo itakutetea, hakutakuwa na local government ambayo serikali ambayo itakudefend. Hata serikali zile ndogo ndogo za chini lazima zitakwenda sawasawa na matakwa ya serikali ya duniani, kwa sababu hakuna taifa lolote lile ambalo litaweza kusimama kinyume na mataifa mengine yote, kwa sababu itakuwa ni kwa ajili ya kunusuru mambo ya uchumi wa dunia, kunusuru hali ya hewa ya dunia, kunusuru mmomonyoko wa maadili, kunusuru majanga ya asili, kunusuru mazingira. Vitu hivi vyote vitawaleta wanadamu pamoja. Utaweza kusimama kinyume na serikali? Utaweza kusimama kinyume na viongozi wa serikali? Huu ni mtihani. Biblia inasema katika Ufunuo sura ya 13 mstari wa 14 16 anasema akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudia sanamu ya mnyama wauawe. Taifa la Marekani litatia pumzi, litatia uhai, litarejesha uhai tena kwa hii siku ya Jumapili, ili Jumapili na Ukatoliki na mamlaka ya upapa ipate nguvu tena, kwamba yoyote yule mwanadamu yoyote yule asiyesujudia sanamu hii ya mnyama siku hii ya ibada ya Jumapili auawe. Utakuwa ni mtihani na Mungu wetu atusaidie. Naye Biblia inasema kwamba naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, na walio huru na kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume na katika vipaji vya nyuso zao. Kwa hiyo serikali ya Marekani na dola nzima ya duniani, muungano wote wa serikali moja duniani wataazimia kwamba yoyote, kila mmoja atapewa mamlaka, kwamba atapewa uhuru wa kuamua. Utakuwa ni mtihani mkubwa. Utakuwa ni mtihani mkubwa. Biblia inasema katika Ufunuo 19 mstari wa 9, mstari wa 19 anasema, kisha nikamuona huyo mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule, tena na majeshi yake. Viongozi wa serikali ya dunia wanakuja pamoja kupigana na Mungu. Wale wote ambao watakuwa kinyume na serikali ya mamlaka ya mwanadamu watakuwa upande wa serikali ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na Biblia inakwambia kwamba Mungu atapigana pamoja, atashinda kwa ajili yao. Bwana ataangusha falme, atapigana kuwalinda watu wake. Mstari wa 16, sura ya 16, mstari wa 13, Biblia inasema kwamba kisha roho tatu, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu na kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo hizi roho tatu za uchafu, yani Ukatoliki, wa Protestanti pamoja na wengine wote ambao hawamwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wao, makundi yote ya kipagani, makundi yote ya Freemason, makundi yote na mengine yote, wote wanaungana pamoja kwamba Ukatoliki, wa Protestanti wote pamoja na makundi mengine yote yasiyomwabudu Yesu wanakuja pamoja na kuunda serikali moja, na kwamba inawafanya hizo roho tatu za uchafu zikawaendea wanadamu duniani. Rafiki zangu, hiyo itakuwa ni mtihani. Jambo la sita ambalo litawakabili watu wa Mungu, wale wote ambao watakuwa kinyume, watasimama kinyume na ufalme huu. Jambo la sita ni sanamu iliyotukuka. Sanamu iliyotukuka. Shadraka, Meshaki na Abednego wanasimama kinyume na sanamu ambayo Mwanadamu yoyote ambaye amewahi kuiona. Sanamu mfalme aliyotengeneza ilikuwa ni sanamu bora kuliko sanamu zote ambazo macho mwanadamu amewahi kuziona. Wale wote ambao walikuwa wakiabudu sanamu wakati ule wa mfalme Nebukadneza walikuwa hawajawahi kuona sanamu iliyo bora kama ile ambayo mfalme Nebukadneza alikuwa amesimamisha. Kwa hiyo Shadraka, Meshaki na Abednego wanakabiliwa na mtihani kusimama kinyume na sanamu iliyotukuka, sanamu bora kuliko sanamu zingine zote, tena sanamu iliyotengenezwa kwa dhahabu. Biblia inatuambia hivi katika kitabu cha Danieli sura ya 3 mstari wa kwanza, anasema Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake ni dhiraa 6, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Kwa hiyo ilikuwa ni sanamu kubwa ambayo hakuna mwanadamu ambaye amewahi kuiona. Urefu wake ulikuwa ni futi 90 na upana wake ulikuwa ni futi 9. Kwa hiyo unaweza kujiuliza kwamba sanamu hii Shadraka, Meshaki na Abednego, kwamba tutawezaje kusimama katika jambo hili ambalo limetukuka kuliko matukio mengine yote ambayo yamewahi kupita. Rafiki zangu, haya ndiyo ambayo yanatukabili mbele yetu, kwamba Jumapili itaonekana ni siku bora. Mimi nilikuwa nikisali Jumapili, nilikuwa nimezaliwa nikisali Jumapili, nimezaliwa baada ya kuelewa ukweli wa maandiko matakatifu juu ya sabato ya kweli ya Mwenyezi Mungu, kwamba yeye Mungu mwenyewe alisema, aliamua kwamba akaitakasa, akaibarikia, akaitukuza siku ya Jumamosi. Mungu wetu atasimama kwa ajili ya watu wote, wale wote ambao wataazimia kusimama na kinyume na siku ya Jumapili, kusimama na siku ambayo imekubalika na wanadamu wote, siku ambayo inaonekana bora kuliko wote, siku ambayo kila mmoja anakwenda kuabudu, kila mmoja anakaa nyumbani, hoteli zote zinafungwa, maduka yote yanafungwa, siku ambayo shughuli zote zote zinapumzika. Itakuwa ni siku ambayo ni shida kusimama kinyume chake. Ukiambiwa siku ya Jumamosi, kila mtu anashangaa, unasema Jumamosi, oh, dhehebu gani wewe? Wewe ni nani? Kwa sababu watu wengi wamezoea Jumapili. Kwa hiyo hili litakuwa ni mtihani. Wewe na mimi tunapaswa kufanya maandalizi ya kumwamini Mungu wakati huu, kuitunza siku ya ibada hii vizuri, kumwamini Mungu, kuamini juu ya maandiko matakatifu, kusimama katika maandiko matakatifu. Hiyo ndio ambayo itakuwa siri yetu wakati wa Jumapili itapokuwa imeadhimishwa na wanadamu wote. Jumapili ni siku iliyotukuka miongoni mwa Wakristo wote duniani. Ni siku ya kwanza ya juma, imetajwa mara 4 tu katika maandiko matakatifu. Siku ya Jumapili, historia inatuambia Jumapili ilianza kutukuzwa katika karne ya 4. Jumapili ni siku ya ibada ya kipagani wa Kirumi, Mungu jua, Sunday. Kwa hiyo ni siku ambayo haipo katika maandiko matakatifu, lakini ndio siku ambayo imekubalika na zaidi ya mamilioni, mabilioni ya wanadamu hapa katika uso wa dunia. Jumapili ni siku ya Mungu jua, Sunday ni siku ya Mungu jua. Ni imeandikwa mara 4 tu katika maandiko matakatifu, na matukio yote ambayo imeandikwa yaliyoandikwa katika maandiko matakatifu ni matukio ambayo hayahusiani kabisa na ibada. Mungu wetu aliamua, alianzisha siku ya ibada Jumamosi, na ndiye ambaye muumbaji, na ndiye ambaye anawaita wanadamu wote. Hata Yesu mwenyewe alipokuwa duniani aliabudu Jumamosi. Wanafunzi wake wote walitunza Jumamosi, na wengine wote ambao walikuwa wafuasi wake waliendelea kutunza Jumamosi. Jumapili ilianza karne ya 4 baada ya Yesu kuwa amepaa mbinguni. Rafiki zangu, hii ni mtihani ambao uko mbele yetu. Jambo la saba, adhabu ya mfalme Nebukadneza. Hili ndio ambalo ni jambo ambalo ni changamoto. Adhabu ya mfalme Nebukadneza, sura ya 3 mstari wa 6 anasema, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuli na zumari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu ya mfalme Nebukadneza aliyosimamisha, na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Hii adhabu ya mfalme ilikuwa ni mtihani. Adhabu ya mfalme Nebukadneza ilikuwa ni mtihani kwa Shadrach, Meshach na Abednego kusimama kinyume na tangazo la mfalme Nebukadneza. Kwa sababu adhabu ya kutupwa kwenye tanuru la moto, kwamba moto unateketeza, moto unaunguza, moto unaangamiza. Tutawezaje kupona ndani ya tanuru la moto? Ndani ya tanuru la moto tutawezaje kuokoka ndani ya tanuru la moto? Mfalme Nebukadneza anawaambia tena, anawakumbusha kwamba ni Mungu gani yule ambaye anayeweza kuingia ndani ya moto akaokoa katika mkono wangu.
Hili litakuwa changamoto katika kipindi chetu. Shadraka, Meshaki na Abednego wanakabiliwa na tangazo la mfalme Nebukadneza la kuambia kwamba adhabu yenyewe ni adhabu ya moto, tanuru la moto ukao. Tunafahamu ukisoma nakala mbalimbali juu ya moto, watu wanaokufa kwa moto wengi wanakufa hata kabla ya kuteketea, wanakufa kwa kukosa oxygen. Wanakufa kwa sababu ndani ya moto hakuna hewa ya oxygen. Kwa hiyo moto unapokuwa unawaka, una consume, unakula ile oxygen yote. Ili moto wake lazima utumie oxygen. Kwa hiyo mara nyingi watu wanakufa katika moto, majumba yanapoteketea, wanakufa kabla hata moto haujawateketeza, kwa sababu oxygen yote imeshachukuliwa na moto tayari. Kwa hiyo ndani ya moto, ndani ya tanuru la moto kwamba hakuna oxygen. Lakini Shadraka, Meshaki na Abednego wanaamua kwamba hata kama hii ni adhabu ambayo mfalme ametangaza, lakini tutakwenda, hatutaiabudu sanamu ya Nebukadneza aliyosimamisha. Wanasimama kinyume na adhabu ya mfalme Nebukadneza. Biblia iko wazi. Biblia iko wazi. Katika Ufunuo 13 anasema, naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama. Akawaambia wakao juu ya nchi na juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga naye aishi. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasiosujudia sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote wakao wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru na watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume na katika vipaji vya nyuso zao. Tena ya kwamba awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile, yaani jina la yule mnyama au hesabu ya jina lake. Ulikuwa ni mtihani. Hili litakuwa mtihani katika kipindi chetu, kwamba adhabu ya kuuawa itawekwa pale. Itakuwa kwamba kama huabudu Jumapili unauawa. Kama huabudu Jumapili hutauza kununua, hutasafiri, hutakwenda hospitali, watoto wako hawatasoma kama usipoabudu Jumapili. Hayo ndio ambayo yanakuja mbele yetu. Shadraka, Meshaki na Abednego wanakabiliwa na adhabu ya mfalme kwamba mtu yoyote asiyekubali kuiabudu sanamu ya Nebukadneza atatupwa katika tanuru la moto wakao, na ni Mungu gani yule ambaye atawaokoa? Lakini tunafahamu vizuri historia na Biblia imeeleza jinsi ambavyo Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu asiyeshindwa, yeye aliye muumbaji, aliingia ndani ya moto akawaokoa Shadraka, Meshaki na Abednego. Mfalme anasimama katikati, anasema kwamba hey, angalieni hao vijana Shadraka na Meshaki na Abednego wako huru, wanasimama ndani ya moto, kwamba hata moto hauwateketezi. Ndivyo ambavyo Mungu wetu alivyojidhihirisha. Mungu aliwaokoa Shadraka na Meshaki na Abednego walipokubali kukataa kuiabudu ile sanamu ya Nebukadneza. Waliazimia ndani ya mioyo yao kwamba hatutaiabudu sanamu ya Nebukadneza, tutamwabudu Mungu anayestahili kuabudiwa peke yake. Yule aliyeziumba mbingu na nchi ndiye ambaye anastahili kuabudu, yule kuabudiwa, yule ambaye aliyetuumba ndiye ambaye mwenye sifa za kuabudiwa. Hakuna mwanadamu mwingine yoyote anayestahili kuabudiwa isipokuwa yule aliye muumbaji. Kwa hiyo Shadraka, Meshaki na Abednego wanamwambia mfalme kwamba tuko tayari kufa, lakini hatutaabudu kiumbe kingine chochote ambacho hakina sifa ya uumbaji. Wakaamua kumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na Mungu pale waliposimama kuamua, Mungu alikwenda kuwaokoa. Mara nyingi Mungu anaokoa pale ambapo mwanadamu amesha sacrifice, pale ambapo mwanadamu ameamua kujihatarisha maisha yake, Bwana anakwenda kuwaokoa ndani ya moto. Mungu anawapatia oksijeni ndani ya moto. Moto unawaka, unakonsume, moto unawaka, unapowaka unateketeza, unakula ile oksijeni yote. Lakini Mungu anaingia ndani, anawapatia oksijeni, anapoza makali ya moto, anaondoa kabisa. Anasema kwamba Biblia inasema kwamba wale vijana walitoka nje ya ile tanuru, wala moshi wala harufu ya moshi ile wa moto haukusikika. Ndivyo ambavyo Mungu wa Israeli anavyofanya, atavyofanya wakati wetu. Mambo haya saba ambayo yaliwakabili wana wa Kiebrania katika siku ile ya uzinduzi wa sanamu ya Nebukadneza ndiyo ambayo yatawakabili wanadamu wote ambao watakuwa wakiishi wakati ule wa Jumapili itapokuwa imetangazwa kama siku ya ibada kwa wanadamu. Rafiki yangu, utasimama upande gani?
Utasimama upande gani? Na lazima tufanye mazoezi leo, lazima tuamue kuazimia leo kwa upande wa Mungu, tumfahamu Mungu vilivyo, tumfahamu Mungu vilivyo, tusimame katika maandiko yake, tusimame katika kweli yake, kwa sababu kama tunalegeza misimamo yetu wakati huu, kama tunalegeza utunzaji wa ibada ya Sabato wakati huu, tuelewe kwamba hatutaweza kusimama kinyume na falme za dunia hii, kusimama kinyume na falme na mamlaka ya dunia hii, kusimama kinyume na halaiki yote katika dunia hii. Hatutaweza kusimama kinyume na matangazo ya mfalme Nebukadneza, matangazo ya mfalme. Hatutaweza kusimama kinyume na magavana na viongozi mbalimbali wa dunia. Hatutaweza kusimama kinyume na adhabu ya mfalme ambayo itatangazwa hivi karibuni. Lazima tukubali kumwabudu Mungu wakati huu amani, ili Mungu huyo atusaidie wakati wa azimio, wakati wa tangazo hili, tuweze kusimama kwenda kuishi kinyume na serikali hizi. Hatutaweza kununua wala kuuza. Itakuwa ni mtihani mkubwa sana. Tunaishi katika kipindi ambacho tunatumia teknolojia, tunatumia electronics kununua online, tunatumia card, tunatumia Marekani kuna social security card, kuna hivi vyote, hizo zote ni mfumo ambao utakuja kuwa mgumu sana kwa wale ambao watakuwa wameamua kutunza siku ya Jumamosi. Rafiki zangu, katika masaa mchana wa leo tumeona mambo ambayo yaliwakabili Shadraka, Meshaki na Abednego wakati wa uzinduzi wa Nebukadneza. Haya ndiyo mambo ambayo yatawakabili wanadamu wote ambao watakuwa wakiishi wakati wa Jumapili, wakati wa ibada ya Jumapili. Yale mambo saba ambayo yaliwakabili Shadraka, Meshaki na Abednego katika uwanda wa Dura ndiyo ambayo yatawakabili Wakristo, ndiyo ambayo yatawakabili wale wote ambao watakataa kuiabudu siku ya Jumapili kama siku ya ibada. Jambo la kwanza tumeona kwamba ilikuwa ni kusimama kinyume na taifa kubwa kuliko mataifa yote. Tutaona jinsi ambavyo taifa la Marekani ambavyo litakuja kuazimia kuamuru wanadamu wote kuabudu siku ya Jumapili. Tuliona jinsi ambavyo Shadraka, Meshaki na Abednego walivyosimama kinyume na mob psychology, pamoja walivyosimama kinyume na halaiki, walisimama bila kujali kwamba wao ni wachache kiasi gani, walisimamia imani yao. Ndivyo ambavyo hata wakati wa kufunga kwa historia ya ulimwengu, wale ambao wataamua kufuata maandiko matakatifu watakabiliwa na changamoto ya kusimama kinyume na halaiki, maana dunia nzima itakuwa imeamua kuabudu siku moja, isipokuwa wachache mno, madoti, kundi la watu wachache mno ambao watakuwa wanasimama kinyume na serikali ya dunia hii. Kwa hiyo jinsi ambavyo Nebukadneza na Shadraka, Meshaki na Abednego walivyokabiliwa, walivyoshuhudia yale mambo yaliyotokea katika uwanda wa Dura, ndivyo ambavyo tutakabiliwa. Jambo la tatu, kwamba Wayahudi walionekana dhaifu, na wale wote watunza sabato ya kweli ya Mungu wataonekana dhaifu wakati wa kufunga kwa historia ya ulimwengu. Mungu wao alionekana dhaifu, na wale wote ambao wataishi wakati wa mwisho, wakati wa kutangazwa kwa Jumapili, itaonekana kwamba Mungu wetu ni dhaifu, Mungu wetu si kama Mungu wa wengine, Mungu wa Kipentekosti na Mungu wa Kilutheri na Mungu wa madhehebu mengine na Mungu wa madhehebu mengine ya Kiprotestanti. Hayo yote yatukabili wakati wa mwisho wa kufunga kwa historia ya ulimwengu, kusimama kinyume na magavana. Dunia nzima imeungana, serikali zote zimekuja pamoja, kumekuwa na mfumo mmoja wa ulimwengu, mamlaka na dola nzima, kusimama kinyume na wafalme, kinyume na marais, kinyume na mawakili, kinyume na mawaziri ambao wote wameungana kwa kitu kimoja. Itakuwa ni changamoto kwa wale ambao watakuwa wanafunga historia ya ulimwengu. Jambo la sita ambalo litawakabili ni sanamu iliyotukuka. Jumapili itaonekana kwamba ni bora kuliko siku zingine zote ukilinganisha na siku ya Jumamosi. Itakuwa ni changamoto kwa watu wa Mungu. Na jambo la mwisho itakuwa ni adhabu ya mfalme Nebukadneza, kwamba mtu yoyote asiyekubali kuiabudu sanamu ya dhahabu ambayo mfalme amesimamisha atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuri wakalo moto. Tena kwamba ni Mungu gani yule ambaye ataweza kuwaokoa? Hili litakuwa ni mtihani pia wakati wa mwisho, kwamba hatutaweza kuuza wala kununua, hatutaweza. Na Biblia imesema kwamba wale wote ambao watakataa kuiabudu siku ya Jumapili kama siku ya ibada watauawa, tangazo litatolewa la kuuawa. Mungu wetu atusaidie tufanye maamuzi, tuweze kukabidhi maisha yetu, tuweze kuamua kuitunza siku ya ibada ya kweli hivi leo, ili kwamba wakati ule wa Jumapili itapokuwa imetangazwa kuwa ni siku ya ibada kwa wanadamu wote, tuweze kusimama. Haya mambo saba yaliyowapata kina Shadraka, Meshaki na Abednego wakati wa uzinduzi wa sanamu ya Nebukadneza yatawapata Wakristo, yatawapata watu wa Mungu wakati wa Jumapili itapokuwa imetangazwa kuwa siku ya ibada.
Wewe na mimi tunapaswa kuamua kuitunza siku ya kweli ya Mungu hivi leo kabla ya tangazo la ibada ya Jumapili. Bwana atusaidie, Bwana atuongoze, atutangulie, atusimamishe wakati huu, imani zetu ziimarike, ili kwamba hata wakati wa tangazo la ibada ya Jumapili tuweze kusimama kinyume na hayo yote ambayo yatawakabili watu wa Mungu, na hatimaye tutavikwa taji ya uzima wa milele. Bwana atapigana. Bwana alipigana kwa ajili ya watu wake na atapigana. Amesema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 17, anasema kwamba hao wanadamu wote wakaungana, Mungu wakapigana na Mungu na Mungu akawashinda. Na ndivyo ambavyo Bwana atashinda kwa ajili yetu wakati wote. Wale wote ambao tunaazimia kuitunza siku ya kweli ya ibada ya Mwenyezi Mungu, Bwana atasimama kwa ajili yetu. Hata kama tutachomwa, tutauawa, tutaingia katika tanuru la moto, tutateketezwa, lakini bado kuna mbingu mpya na nchi mpya ambapo wanadamu wote ambao waliuawa kwa ajili ya kutetea imani wataletwa, watakwenda kuishi maisha ya milele. Mungu atusaidie. Bwana akubariki. Tukutane wakati mwingine kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Yale ambayo tumejifunza tunaomba ukapate yaweze kupata kuwa na nafasi katika mioyo yetu. Tusaidie tuweze kujiandaa wakati huu kabla ya dhiki ambayo iko mbele yetu. Wabariki watu wako, wasimamishe watu wako, watangulie watu wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen.